Sijui kama watu wa TikTok mnanipokea vizuri ama pia hata nanyi mnaniona wakati mwingine inakatika. So my name's Pastor Mwangi, nampenda Yesu kwa sababu ameniokoa na amekuwa wa karibu na maisha yangu, na huwa tunakutana kila siku ya Jumanne, siku kama ya leo. Na kwa hivyo nashukuru Bwana kwa sababu ametutendea mema, ametupatia hii nafasi ili tukaweze kukutana. I want to bring the word of God unto us, and the title is The Power of Breaking the Spirit of Limitation. The power of breaking the spirit of limitation. Maana ni vizuri kuelewa katika haya maisha ambayo tunaishi kuna mambo ambayo huwa tunapata ya kwamba kidogo yanaenda mrama. Unapata katika familia yenu kuna level ambayo kila mmoja ambaye ana approach kufika pale, kunakuwa na pingamizi, kunakuwa na mambo ambayo inafanya ni kana kwamba yale mambo hayatawezekana. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ya yote, maana neno nalo limekuja kwa wakati ili tukaweze kuelewa. Unajua neno la Mungu linatupatia kuelewa ukweli kwa yale ambayo huwa tunapitia katika haya maisha, because every one of us faces limitation. Simseme amen pale katika comment section. In our thinking, in our faith, our circumstances, our potential, and not all limitations are natural. Sio pingamizi zote ati ni za kawaida. Some are imposed by a spirit of limitation. A demonic atmosphere that constrains God's purpose for our lives. You know, we have been talking about the word of God, and we have agreed that every one of us here was created with a purpose. There is the purpose of God ambayo ameweza kuiweka katika maisha yetu ili tukaweze kuenenda na kufanya na kufanya nini? Ni kuwafikia ama kufikia the purpose of God in our lives. Praise the name of the Lord. And so we have to understand, how do we break this power of limitation or the spirit of limitation? Because it is a spirit. Praise the name of the Lord. The spirit operates through fear. Sometimes that spirit of limitation, it operates through unbelief. Sometimes it operates up, depending with the past failure. Kuna mahali uliweza kuanguka pale mbeleni, na kwa hivyo unajipata ni kana kwamba hata wewe umekubali, mimi siwezi nikafika hii level, maana hata mzazi wangu hakuweza kufika pale. Praise the name of the Lord. Sometimes it is negative words that we hear from people, the negative words that are imparted on us as we grow up. Sometimes it is cultural or generational mindset. We are talking about the power of breaking the spirit of limitation for those who are joining us here. And today we are going to learn from God's words how we can break its power and step into the fullness of what God has ordained. Because I have started by saying this: God predestined, ama Mungu alitangulia kufanya mambo pale before tuweze kuingia katika yale mambo ambayo tunayafanya siku ya leo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo ni vizuri kuelewa, ni vizuri kuunderstand ya kwamba kuna Mungu ambaye ameshikilia malengo yake katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. And I want to read the Bible. I want to read some two lines here. And I don't know. Yeah, the book of Second Kings, chapter number 7, verse 1 and verse 2. The Bible says, Then Elisha said, Hear the word of the Lord. That says the Lord.
Tomorrow about this time a shear of fine flour shall be sold for a shekel, and two shear of barley for a shekel at the gate of Samaria. And the Bible continues to say, so an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, Look, if the Lord would make windows in heaven, could this thing be? And he said, In fact, you shall see it with your eyes, but you shall not eat of it. Praise the name of the Lord. Yaani tunaelewa hii habari vizuri sana. Nabii wa Bwana akatabiri na akasema ya kwamba yale mambo ambayo yatakaweza kuwa. Praise the name of the Lord. Kidogo mtaniruhusu hapa nijipange kidogo ndio nisikuwe na interruption. Oh my, I'm back. I'm back, I'm back, I'm back. Nilikuwa najipanga panga kidogo kwa sababu kuna mahali niko na nimesikia kuna kelele mingi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa katika maandiko ambayo inasema nabii wa Bwana akaweza kutabiri. Akatabiri akasema nini? Ati kesho wakati kama huu, a shear of fine flour shall be sold for one shekel. Nayo yule mtu alikuwa anaketi karibu na mfalme akasema hapana, hiyo haiwezi ikafanyika. This is what I was saying. Sometimes it is the attitude. It is the attitude ambayo huwa inafanya watu wakose kuamini na waweze kujifungia na the spirit of limitation. So they limit themselves because of what they have heard, because of their personal experience, because of unbelief. Mtu anakosa kuamini hata nabii wa Mungu. Kwa hivyo pale anawekewa kikwazo, anawekewa ile kitu tunasema tunaita nini? What do we call it? Anawekewa limitation. I think ni kikwazo kwa Kiswahili kizuri. And in my point number one, it says recognizing the spirit of limitation. We are talking about the power to breaking the spirit of limitation, the power of breaking the spirit of limitation. And number one, how do we go about it? It is recognizing that there is a spirit of limitation. A spirit of limitation convinces you that your current condition, it is permanent. It whispers, you will never rise above this. This is as good as it gets. So tunapata ya kwamba ile spirit inakaa ni kama inakuongelesha kila siku, inakunenea, ha? Inakuambia hapa hata hakuna katika ukoo wenu, hakuna mtu ashawahi fika pale. God might do it for others but not for you. That is the spirit of limitation talking to you. Na tukiangalia vile huyu officer anarespond in the book of Second Kings chapter number 7 and verse 2. At in the midst of a famine, a literal limitation, God spoke abundance through the prophet. Yet the officers unbelief Inafanya yeye mwenyewe mpaka ambiwe ya kwamba utaona lakini hautakula. Asante sana Yasmin. Unaweza nisaidia na kutap the screen, sijui watu wangu leo walienda wapi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba for us to break from the spirit of limitation, we must recognize that spirit and we denounce it. Tuikane. Tuikane. Maana maandiko inasema in Numbers 13 and verse 33, the spy said, we were like grasshoppers in our own sight. So they had a limited perception. Walitumwa kwenda kuspy, lakini waliporudi wakasema, wengine wakasema tulikuwa tunajiangalia tunaona tunakaa kama panzi. And so they limited themselves. But I thank God because of Caleb and Joshua. They came with a positive report. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Matthew 13 and verse 58, Jesus did not do many mighty works there because of their unbelief. Yesu yeye mwenyewe pale alipozaliwa hakuweza kufanya miujiza. Kuna siku ingine tulikuwa tunazungumzia haya mambo, lakini limitation ilikuwa ni kwa nini? Hawakuwa wanamwamini, maana walikuwa wanasema tu si ni yule kijana wa carpenter, yule kijana wa Maria na Yusufu. Praise the name of the Lord. So we need to understand, we need to recognize that if we take the spirit of limitation and we fail to denounce it, it is going to cost us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2 says, the source of limitation. Where do we get this limitation? It is in our mindset. It is an attitude. Unasema ya kwamba mimi siwezi nikatajirika. For example, you put it in your mind. That is why wasomi wanasema poverty is in the mind. Wewe mwenyewe unajilimit. And not every limitation is spiritual. Some are practical and some are consequences of sin. But a spirit of limitation targets our identity and faith. Hallelujah. And what does it do what does it work to do? It distorts our identity, making us forget that we are the children of the Almighty, according to the book of Romans chapter number 8 and verse 16 to 17. The same mindset or the spirit of limitation, what does it do? It diminishes our vision. Inafanya vision yetu iweze kuwa dogo, iweze kupungua. Praise the name of the Lord. So causing us to see obstacles instead of opportunities. There are people that God has a very great plan for them. Lakini wao kulingana na maono yao, wanaona maono kidogo. Na ndio nabii Habakuku akasema katika Habakuku 2 na mstari wa kwanza hadi wa pili, andika maono yako kwa mwandiko, kwa herufi kubwa. Praise the name of the Lord. So start seeing opportunities instead of obstacles. You are going to overcome the spirit of limitation. Number 3 of what our mindset does in making us captive of the spirit of limitation, it deafens us to God's voice. Inafanya tukue kama viziwi, tukose kusikia sauti ya Mungu. So we only hear the voice of impossibility. Tunasikia tu kukosa kuendelea, tunaona kukosa kupona, tunaona kukosa kushinda, tunaona kuishiwa. Praise the name of the Lord. And what is the antidote? You know, in every disease there is a medication. What is the antidote to this? We need to renew our mind. We need to renew our mindset. Hallelujah. Like what the word says in the book of Romans chapter number 12 and verse 2. And putting on the helmet of salvation Naye Ephesians 6:17 anasema to guard our thoughts. Lazima tukue wajanja, lazima tuelewe ya kwamba ni sisi ambao tutashinda kwa sababu ya mtazamo wetu, our perspective. Praise the name of the Lord. Karibu sana Helen Mama Ignatius. Nilikuwa na shida kwani leo mlipotea wote. My point number 3, we are talking about the power of breaking the spirit or breaking the spirit of limitation. We are in our point number 3. And the Bible, point number 3 is about biblical breakthrough. Breaking the limit. We find in the book of Matthew 14 and verse 29, Peter walking on water. He broke the law of physics until he focused on the wind. The spirit of limitation often attacks our mind, it attacks us. Pale katikati tunaanza kuigiwa na kukosa kuamini. Petero anaambiwa na Yesu kuja, anaanza kutembea juu ya maji. All of a sudden, in the middle of the way, ana doubt. Na hapo ndio mambo yake inaharibika. Hapo ndio mambo yake yanaanza kubadilika, maana ameanza kuona vingine. So we must break the limit by working according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. We also have another example of the lame man at the beautiful gate in the book of Acts chapter number 3 and verse 8. You know, he was there and he expected to be given money. Hallelujah. But Peter declared, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. So the command broke a lifelong limitation. He was there every other time. Alikuwa tu anaketi pale, alikuwa tu yeye anagojea tu apewe fedha. Lakini ile siku kupitia neno la Bwana, the spirit of limitation, kile kilikuwa kimemfunga pale kiliweza kuondolewa, akaweza kupata nguvu na akaweza kutembea. Mtu mmoja aseme amen. My example number 3, it is Paul and Silas in prison. You read this in the book of Acts of Apostles, chapter number 16 and verse 26. The Bible says at midnight, they prayed and sang praises, and their worship triggered an earthquake that broke chains and opened doors. So where you feel like you have been chained in poverty, where you feel like you have been limited for so long, you need to change the game according to the word of God. You can engage praise and worship kama vile Paul na Sila walifanya mpaka wakaprovoke mbingu zikaachilia tetemeko la ardhi, and it broke the limitation they had. Their freedom was limited, maana walikuwa wamewekwa katika jela. So breakthroughs, they begin in the spirit realm before manifesting in the natural. So we have to understand it is us who have to initiate breaking the spirit of limitation. Bwana Yesu asifiwe. And my point number 4 talks about how to break the spirit of limitation. Tutafanya nini ndio tuweze kubreak this spirit? Number 1, we need to identify and renounce the lie. What have you convinced that it is impossible? We need to change that we see as if it is impossible, and we start speaking truth from God's words over the area. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kunena kama vile maandiko yanavyosema. So we must identify that limitation and we renounce it through the word of God. Bwana Yesu na asifiwe. Number 2, speak to the mountain. Jesus says, whoever says to this mountain, be moved and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, he will have whatever he says.
Bwana Yesu asifiwe. That is according to the book of Mark, chapter number 11 and verse 23. So it addresses limitation with faith-filled authority. Yesu anawaambia yeyote atakayesema bila tashwishi yeyote ati mlima huu ng'oka na uende pale ukaweze kumea katika bahari, itafanyika hivyo hivyo. Praise the name of the Lord. So sometimes we need to use the word of God and we need to speak to that limitation. We need to speak to that mountain in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And number 3 says, act in defiance of the limitation. Anza kukataa that spirit of limitation. Act in defiance. Like the Shunammite woman in the book of 2 Kings chapter number 4. Alifanya nini? She prepared a room for Elisha, though she had no son. Act in faith for what you are believing God for. Yeye tu akasema mtumishi wa Mungu karibu. Tukiangalia yule mama mwingine naye amepatikana na Elijah. Anaambiwa na Elijah, fanya hivi, nitengenezee tu. Nitengenezee tu kamkate. Na nikishakula, then things will change. Praise the name of the Lord. Number 4, what do we need to do? Worship and thanksgiving. Tumeona Paul na Sila wakiwa kule katika gereza. Waliweza, milango ya gereza iliweza kufungika, maana walipoimba kulikuwa na tetemeko la ardhi. So praise shifts the atmosphere and declares God's supremacy over every restricting force. You can read the book of Psalms 22 and verse 3. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana Eric. Hallelujah. We are talking about the power of breaking the spirit of limitation. Tutaweza kufika kule tunataka kufika kama bado tumekwamilia pale, tunaona tu kutoendelea, tunaona tu kushindwa, tunaona tu kukosa matumaini. Praise the name of the Lord. My point number 5 says, receive the spirit of adoption. Always remind yourself you are the son or you are the daughter of God, not a slave to limitation, according to the book of Romans chapter 8 and verse 15. Unajiongeresha, unasema ya kwamba mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa mshindi, siwezi nikazuilika, siwezi nikafa kwa ajili ya huu ugonjwa. I am not going to die, but I shall live to proclaim the goodness of the Lord. Somebody say amen. And my point number 6 says, how do we break from the spirit of limitation? Use the weapons of warfare. Use the weapons of warfare. The book of 2 Corinthians chapter number 10 and verse 4 says, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty in God for pulling down strongholds. Kwa hivyo sisi tu ni kuchukua nafasi ambayo ni yetu, tunamwachia Mungu akaweze kuyafanya yake, maana yeye ni Mungu na yeye ndiye anatupigania. Na mwimbaji mmoja ameimba hivi karibuni akasema, atanipigania nami nitabaki kuwa kimya. Praise the name of the Lord. So this includes prayer, this includes the word, and this includes the blood of Jesus Christ and the name of Jesus. That is how we fight the enemy. That is how we are going to succeed. Bwana Yesu asifiwe. And our last point says, stepping into a limitless mindset. Kufika mahali sasa, tunaona hatuwezi tukazuilika tena. Bwana Yesu asifiwe. You know, God's thoughts toward us are thoughts of peace and future. According to the Bible, Jeremiah 29 and verse 11. He is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works For that works in us. Ephesians chapter 3 and verse 20. So the only limit to God's power in our lives is our faith to believe and obey. Sisi tukikubaliana, mwimbaji mmoja akasema, nakubaliana na neno lako Bwana, na nitasimama kwa neno lako Bwana. So it is us versus our faith to believe and to obey in God's power. Bwana Yesu asifiwe. So, as I conclude, I want to pose this one as a question. What limitation have you accepted as normal? Is it financial? Is it a relation? Is it relational? Is it physical limitation? Is it spiritual limitation? Today, God is saying, enough is enough. Just as he broke the famine in Samaria suddenly, he can break your limitation in a day, but you must partner God. You must partner him in faith. Bwana Yesu asifiwe. And as I conclude, I want to quote the words in the book of Ephesians chapter 3, verse 20 to 21. And now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power that works in us, to him be the glory in the church by Christ Jesus to all generations forever and ever. Amen. Sijui ni obstacle gani, sijui ni limitation gani ambayo umekuwa unapitia. Just believe in God and he is going to do it for you, because we have seen between us and breaking the spirit of limitation is only having faith. Having faith in the word of God. Having faith in the power of God. That is the only thing that will break the power of limitation in our lives. Let us pray. Our Father and our God, we want to bless your name. We want to glorify you. We want to honor you. We want to say that you are God and you are good to us. Thank you for speaking to us graciously, that we may have faith, that we may grow in faith, that we may believe in your power to break the spirit of limitation. We have found out that sometimes it is only because we have the spirit of unbelief. Sometimes it is only that we are tied to what we know from where we have come from. That is why we've become slaves of our past, slaves of our cultural practices. Help us this evening and today to continue to believe in you, to have faith in you, so that we may break every chain of limitation in our lives. In the mighty name of Jesus, we surrender all our needs unto you this evening, because we believe in you, we have faith in you, we believe in your power, we believe in your promises that you are going to do it for us. Thank you, our Father and our God. We honor your name and we glorify your name. For it is in the mighty name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we do pray and we give thanks. And somebody said, amen and amen and amen. So may God bless you. May God do you well. And every spirit of limitation in your life, I pray that it is going to evaporate, that it is going to be broken through having faith in God's word, in God's power. God will break every chain of limitation in our lives in the mighty name of Jesus. Sema amen. Naitwa Pastor Mwangi. Huwa tunapatana siku kama ya leo, siku ya Tuesday 5 p.m. to 6 p.m. Tunasikia neno pamoja na tunaomba, tunaamini Mungu. Pale mchana masaa ya asubuhi, wakati huu niko holiday, nimekuwa na kipindi cha kuombea watu kuanzia pale saa 3 ama saa 4 all the way up to saa 7. Na kwa hivyo ukiwa pale, you can check on my number. My number is on the Pinned comment on Facebook, na wale wako TikTok iko pinned hapa kwa screen, kwa hivyo unaiona. Unaweza ukanitumia your prayer request. Hapa huwa tunasema tunaamini Mungu pamoja, tunaomba pamoja, Mungu akitenda tunamshukuru na tunasema ametenda. Hapa hatuitishi sadaka ati ndio tuombe, tunaomba, tunaamini Mungu. Huyo Mungu kama amekuwezesha, sasa hapo ndio unaweza ukakuja ukatoa sadaka ama matoleo ya shukurani, na bila shaka utabarikiwa na Bwana. So pia huwa tunakutana siku ya Sunday asubuhi 7:45 am to 8:30 am. So ni vizuri to check on me, na pia unaweza ukaniangalia kule upande wa YouTube, unisaidie kusubscribe, kulike and share. Nafahamika huko kama Pastor Mwangi Official. Pastor Mwangi Official. Ukiingia pale utafute Pastor Mwangi Kawa Boy, utaipata, ama tu usearch Pastor Mwangi Official utapata zile jumbe ambazo nimekuwa ninanenea watu wa Mungu, na utabarikiwa na utaona makuu ya Bwana. So may God bless you. Mkuwe na jioni njema. Tupatane Sunday asubuhi. Tupatane Sunday asubuhi 7:45 am to 8:30 am. You can always check on me, na najua ya kwamba tutabarikiwa. Shalom, shalom, shalom. Amen.